Muda mrefu, na yeye ndio aliyosababisha nirudi tena. Naomba ulale. Sasa naenda kuipata kiu ya moyo wangu. Mfalme, jiandae.
Pole sana Dina, huu ni wakati wako sasa. Najua huko ulipo unaumia sana, maana nimekuweka kwenye kifungo cha maisha na hakuna mtu yoyote atakayejua. Nimehangaika sana kukitafuta, hatimaye sasa nimekipata. Huu ni wakati wangu kukitumia. Ngoja niwahi nisije nikachelewa.
Shogangu washege umbea bado mtoto mdogo wewe.
Bwana wewe naye wala nyama kidogo tunachelewa bwana safari yetu.
Siku utakuja kusutwa.
Bwana acha nisuke za tuondoke zetu.
He. Utakavyosutwa mama mimi nisiwepo. Sijui unaelewa?
Basi ondoke au shoga yangu.
Na umbea wako siku zote mimi nakukatazaga umbea. Acha umbea, mtoto mdogo umbea.
Bwana wewe sasa kunisuta.
Hivi wewe kuna neno gani hapa mtaani linalokupita wewe? Shogangu na wewe ukome.
Nikome nini?
Umbea upunguze.
Ndio upunguzaji kwa mfano.
Mwenzangu, kijiji chote kinakujua wewe msambazaji umbea maarufu. Hivi neno gani litakalotoka wewe usiwepo?
Kwanza inasumbua.
Simu kubwa?
Ndio.
Simu kubwa siuze nyumba kabisa hapo.
Ushaanza.
Ah, wewe bwana swala simu. Ila nitakununulia mke wangu swala simu kubwa bwana mapema sana. Sasa hivi. Ah. Ila mke wangu ninapokupenda wewe, napambana hata niuze nyumba.
Mungu wewe.
Ah, mimi nikudanganya nini sasa mke wangu? Mimi siwezi kudanganya. Simu kubwa haina shida. Hamna shida mke wangu, nitakununulia. Zangu hizi.
Watajua wenyewe, lakini shoga yangu nataka nikwambie umbea.
Umbea gani unataka kunipa mimi? Alafu mimi sipendi uniparakazishe umbea wako, nakwambia siku zote sitaki.
Utaki, utaki. Basi shoga yangu kuna mtu kafufuka.
Azungumza umbea wako hapa.
Na wewe hizi nguo. Yaani mpaka mi tembea na wewe yani sijui unaonaje na hizi
Eh? Ah, sawa. Ah, hiyo barakashee. Ya malemba huyu penda tu kuishika shika.
Ubadilishe siku nyingine nikikuta nazo hizi.
Mtu kafufuka?
Eh.
Wewe.
Ona sasa. Kumbe mwenyewe mbea, afu unaona unataka kujua umbea. Kumbe mwenyewe mbea.
Lakini mwenzangu wewe umezidi.
Mimi nimezidi wapi? Wewe unataka kunishushua. Hem, tuondoke zetu kwanza tunachelewa.
Makubwa haya mwaka huu. Haya na huku tunapotaka kwenda sitaki umbea, kilopolopo sitaki. Ndio nakwambia hivyo.
Ah, tuondoke.
Ah, mimi huwezi kubadilisha. Ah, wewe.
Yaani wewe kijiji chote kinakujua kama wewe ndio umbea maarufu wa kusambaza maneno.
Sibadilishi.
Naila. Mambo.
Poa, mzima.
Mzima, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Shemeji, mambo.
Wewe usikia?
He? Shemeji vipi, mbona anakimbia?
Nasikia huyo dada anachukua nome za watu, afadhali mpenzi wangu kaondoka.
Eh, anachukua na meza watu, mbona shoga yangu mstaarabu hivi? Tuondoke. Tuondoke.
Kizi, nimekuita hapa taratibu. Hivi ni kitu gani unanificha kati ya wewe na Sera? Sio unaniangalia.
Hakuna kitu.
Kizi, kati ya wewe na Sele kuna nini?
Hamna kitu.
Kizi, mimi sio mtoto mdogo najua eh.
Hamna kitu kiko hapo, si ningekwambia. Ah.
Sasa kaa hivyo hivyo, mimi na akili zangu timamu, na usiponiambia mimi na wewe uchumba basi.
Ah. Ya nini sasa tufike mpaka huko wote? Sawa, mimi nitakwambia.
Eh, niambie.
Naomba nikuulize swali moja. Hivi ushawahi kulala usiku ukaamka asubuhi mkojo umekubana sana, alafu unaenda chooni kikojoleo ukioni?
Bwana, usiniambie porojo zako. Nataka swali nilokuuliza unijibu.
Sawa, nitakwambia.
Mm.
Ah.
Nitakukamata.
Wewe mtoto mdogo usumbui.
Wewe si unajifanya mjanja au sio?
Wewe wa kutusumbua sisi. Mimi nakimbia mpaka njilinji zinauma. Mtoto mdogo kabisa wewe, wewe usumbui.
Wewe shuka tu.
Eh, wewe.
Tulieni. Njoeni hapa. Njoeni hapa.
Sasa naitwa. Matatizo mengine kujitakia haya. Nilikuwa ndo kata zangu kazini tu hapa.
Nimewaleta hapa makusudi. Kuna kazi nataka niwape.
Siwezi, huyo huko ndo anaweza.
Sio huyo ampanda minazi sana anaweza huyo.
Huyo huko ndo anaweza kazi. Wewe unapiga juma babu ni aje?
Wewe ukubali babu, sio unafanya kazi wewe.
Kwanza wewe mnene.
Eleni. Najua mnaniogopa kwa sababu mnajua nimekufa. Ila nimerudi duniani kuendeleza nilipoishia. Na nyinyi ndio mtakuwa msaada wangu.
Huyo huko ndo anaweza huyo.
Sio kubali babu fursa hiyo, wewe unaweza.
Wewe unakuwa wewe kwani unashindwa nini kuweza?
Ukatoboa. Ufutika mimi sipo. Hadi mimi.
Twendeni kaoneshe kazi ya kufanya.
Huyo huko bana, mimi siwezi. Huyo huko ndo anaweza huyo.
Nisikilize nikwambie. Wechizi, nimekuacha hapa kwa jambo moja. Nataka umfuatilie Mfalme Kim kila hatua. Atakapotoa yeye mguu wake, hakikisha unaweka wa kwako. Unamfuatilia kila sehemu. Sasa ole wako usimfuatilie, utanijua mimi ni nani. Baada ya kumfuatilia, nataka uniletee taarifa sehemu ambayo nitakuelekeza. Na hii kazi siyo ya mara moja, ni mpaka kifo chako. Umenielewa? Sasa ole wako ukaenda kinyume na mimi ninavyotaka. Ole wako usimfuatilie au bila kuniletea taarifa. Unanielewa wewe Mlakenge? Aya, toka. Toka. Wekeke, amka. Wekeke.
We nani?
Wewe. Asogea.
Mimi mbona sikujui?
Wewe. Nimekuleta hapa. Kuna kazi nataka nikupe.
Ninajua unaniogopa kwa sababu unajua mimi nimekufa. Mimi nitakuwa nakaa hapa na Mfalme Kim. Hakikisha kila siku saa 12 unakuja. Kuna kazi nataka nikupe uifanye. Kazi yangu ni asili na wewe ni kilopolopo. Ikibainika umemwambia Mfalme Kim au kiumbe wa design yoyote, utajuta. Na sio kujuta tu. Atoka. Toka!
Hapo mjusi tu unamuogopa.
Mimi siogopi chochote, kwanza nilipokuwa jasiri, aje simba aje jini shetani.
Wewe acha kutuvesha kila kilemba cha ukoka wewe.
Mimi napiga Nakwambiaje? Achana na masuala ya movie. Mimi napiga kweli mkono. Siogopi chochote.
Bibi,
Story eti ogopi chochote.
Hamna.
Wewe. Wekizi, nilikwambia nini?
wewe shida gani?
Mbona tukuelewi?
Wekizi.
Vipi?
Wewe tunaangalia movie hapa tu. Watu tunaangalia.
Wewe.
Huyu alikuwa wapi huyu?
Nilikwambia wewe unakuja kila siku saa 12.
Unajua movie ya nyumbani wewe?
Nakuja.
Sasa.
Huyu nani kakuita?
Na sasa hivi zimebakia dakika 5 tu.
Vipi mwenyewe?
Sasa ole wako usije.
Unaongea na nani huyu?
Sawa.
Uje, umenisikia?
Nakuja sasa hivi.
Mbona tukuelewi?
Una shida gani wewe?
Mbona uko unaongea na nani?
Yaani sasa hivi anaongea peke yake. Ushakuwa chizi nini?
Video hizo zishaanza kumharibu huyu. Muone, muone.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Ah, ina maana Sofia karudi tena duniani?
Ndio, na hicho ndo kitu ambacho kinaniumiza sana mimi. Sina amani. Yaani mtu ambaye ananisumbua sana. Basi sawa mpenzi, mimi nahitaji tu muda wa kupumzika.
Wewe